My friend, welcome back to my page. Nikwambia hii channel tutakuwa tunaongea kuhusu everything na everyone. Hakuna kitu tunabagua. Sasa leo, my friend, chonde chonde, usitembee kwa msee kama hujamwambia. Don't just visit someone kama hujamwambia. Mzungu alituambia time is money. Na hiyo ndio policy wasee hutumia huku. Kumbuka I'm in Australia, ni ule jamaa yenu wa Murang'a ambaye alikaa Kitengela, nikajipata down under. Huko ndio nabishana na maisha. Kutembea. Nikiwa mgeni sana nilikuwa naishi na bro. Na mimi na mambo yangu Murang'a nilikuwa nafikiri. Nikangoja gedhaa, nimekuja kitu one week hivi, jet lag ikaisha, nikasema so cha gedhaa ikifika around 4 hivi nitembee nione watu wakitoka job venye wanakuaga. Mimi na mambo yangu au Murang'a yangu nikatoka. Nikakaa hapo nje, nikasema sasa ndio nione raia wakitoka raundi zao ndio wanaenda home inakuangaje. Acha nidunge kambi. Wacha nikae hapo nicheki. Hakuna mtu anakuja. Sioni watu wakipita na ni 4 PM. Ile gidha unajua Nairobi watu wanakuwaga ni mambio mbio kupitana pitana, umetoka job unakimbia na watoto. I didn't say anyone. So nikauliza bro, kwani huku watu endagi job watoki job? Nikaamba huku watu fanya job na shift work. Story for another day. Lakini hii mtaa in Australia, I'll talk about Melbourne, Victoria because that is where I stay. Watu fanya kazi na shift. Unakuta mtu ako na shift yake labda anaanza ma 7, unamaliza labda ma 2. Mtu anakuja na dose 2 hours, 3 hours, unajiekelea kidogo. Mtu anakuanga amepanga how many hours you sleep in a day. Na ndio nakusha usitembelee mtu ovyo ovyo. Please, na si kwa ubaya. Na usidhani watu kuja huku wanaringa, si kuringa. Man, mtu anakuanga amepanga shift zake venye ziko. Mtu anajuaga how many hours you sleep in a day. Mimi najua mraia ulala masaa 4. Maze ukichukua 30 minutes ya usingizi yake, hata kama wewe ni best aje, atakujamia. So nikaanza kuinvite mabeste hivi hivi, maboy wenye tumekuja nao, walikuja wenye walikuja time yetu. Time moja bro akaniita akaniambia, man, do you know sometimes muhitaji kulala? Mimi nilichukulia serious, nikaona mazee huyu msee sasa alikuja Ulaya ndio amekuwa na ma feelings. Wait until nilipata job. Nikaanza kupiga mashift zangu kutafuta Audi Australian dollar. Ukitaka kunitembelea tupigiane simu tupange unakuja siku gani. Na si mimi peke yangu, kila mtu. Mazi labda unanikuta hiyo time ndio nimeingia kwa hao, hata labda hata sijapiga shower, nataka tu nijiwekele kidogo, niamke ni freshen up, ndio mimi huyo niingie kishift. Na ndio hapo kwa mlango nganga nga, siko na kutegemea, sitakufungulia. Lakini unajua sasa venye ufanya uzuri venye house imejengwa huku standards zake, most of the houses ukiingiza ndani unaingiza kwa garage alafu unafunga. Sasa huwezi jua kama mtu ako home ama mtu ako job. Mimi nimezima simu, utabisha mlango sitakufungulia. Baadaye uniambie ulikuwa umekaa, nikwambia hiyo time nilikuwa kishift, but I was catching up with my sleep. But sisi si wabaya sana, watu wa Melbourne si wabaya sana. What you do, nipigie simu tupangane unakuja when. Na mimi nichangamke na manyama zangu, manyamchom nini nini, nikupikie nyama. Lakini kama hujatangaza ukuje utembelee mtu na ametoka shift zake, hata akijifanya atakuwa amekujamia na utakuwa umemhatisha sana, sababu huyu mtu atakuwa anafanya kazi kaa zombie juu hajalala akatosheka. As we continue waiting for January 15th, ndio tuchape episode yetu ya kwanza, kukugusia tu kauhondo tu. Huku usitembelee mtu kama hujamshow. Panga, upikiwe, mkule, mcheke, mchome kanyama, lakini ukikurupuka tu out of nowhere design ya Nairobi ama design ya kwetu Murang'a, utakuwa umekosea. Don't just come unannounced. Sema unakuja tukupikie my guy. That's all for now. Wacha nikimbie kishift. Tuonane 15th.